Popote ulipo, mahali ulipo, siku hii ya leo ni kwa ajili yako. Siku ya leo ni siku maalum kwa ajili ya mtu yeyote ambaye yupo katika maumivu, maumivu ya ugonjwa katika mwili wake. Inawezekana uko hospitali, inawezekana uko nyumbani kwako, inawezekana uko mahali ambapo ulitamani hata ungelipata mtu ambaye angekuambia pole, lakini humpati. Inawezekana maumivu ulio nayo unatamani angalau hata ungeliweza kutembelewa na mtu ambaye anaweza kukuombea angalau ili kukupatia tumaini, lakini huenda hujapata mtu kama huyo. Ninaongea juu ya mtu ambaye ana maumivu mazito katika mwili wake, ugonjwa fulani ambao ni mzito na unakusumbua. Lakini pia ninaongea na mtu ambaye ana maumivu ya moyo, nikiwa na maana uchungu kihisia, ukiwa na maumivu mazito na wakati mwingine ukitafuta namna ya kutua mzigo huu lakini haiwezekani. Ikiwa wewe ni mgonjwa katika mwili wako, ukiwa na maumivu, ukiwa na shida, huenda ikawa ni mgongo unakuuma, tumbo linakuuma, kichwa kinakuuma, inawezekana ni kansa, inawezekana ni magonjwa ambayo hata hayakutajwa hapa siku hii ya leo. Inawezekana ni maumivu ya kihisia. Vyovyote ilivyo, leo ni siku yako wewe. Ni maalum kwa wagonjwa, ni maalum kwa wote wenye machungu. Mafungu yafuatayo ni kwa ajili yako. Na baada ya mafungu haya kuisha, tumaini jipya na muujiza utaanza kujengeka ndani yako. Una habari ya kwamba ndani ya Biblia tumewekewa kila kitu ambacho tunakihitaji? Una habari kwamba ndani ya Biblia tumewekewa vitu vyote vizuri tunavyovihitaji? Mafungu haya ni maalum kwa ajili ya wewe ambaye ni mgonjwa kwa namna iwayo yote. Zaburi ya 103 fungu la 3. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hii ni ahadi ambayo unaweza ukaishikilia wewe ambaye una maumivu sasa, una ugonjwa sasa. Na tunapoendelea kuomba namna hii, nguvu ya Mungu itaendelea kupita ndani yako sasa. Mathayo sura ile ya 8 fungu la 17. Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Ugonjwa wako ameuchukua. Mathayo sura ya 9 fungu la 35. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Hata listi hapa inasema kila aina, kila aina, udhaifu wa kila aina. Mathayo sura ya 10 fungu la 1. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Hakuna ugonjwa ambao alisema hautaponywa, kila aina. Isaya 53 fungu la 5 anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Zaburi 56 fungu la 13. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Je, hukuzuia miguu yangu isianguke? Ili nienende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai. Zaburi 116 fungu la 8. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Wewe ambaye ulipo sasa una maumivu, maandiko haya ni kwa ajili yako. Malengo ya kipindi hiki na wasaa huu ni kwa ajili yako, ili tumaini lako lirejee. Popote ulipo, kwa mazingira uliopo, sikiliza ombi hili sasa baada ya maneno haya ya Mungu yenye uzito wa pekee kuhusu afya yako. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakutukuza, ninakushukuru maana we ni Mungu mtenda maajabu. Ninakushukuru maana ni Mungu unayejali, Mungu unayependa watoto wako, Mungu unayewapigania. Katika masaa haya ninamleta mtoto wako huyu mikononi mwako. Tazama maumivu aliyo nayo, tazama ugonjwa alio nao umekuwa ni mzito, tumaini limepotea. Namleta kwako sasa ili ukapate kufufua tumaini jipya, kama ulivyomgusa yule mgonjwa ambaye alikaa miaka 38 katika birika pembezoni akiwa anasubiria muujiza wake. Huyu naye leo ni siku yake, mfalme wa amani. Ninakuomba nguvu yako ambayo haionekani kwa macho ya kibinadamu sasa ikaanze kupenya na kuingia katika mwili na kuleta uponyaji. Baba, naomba ukamtendee muujiza huyu ambaye amekata tamaa kabisa hata ya kupona, anaona mauti ikiwa mbele yake. Naomba ukafufue upya tumaini la kuishi ndani yake. Ninakusihi mfalme wa amani, ukalete uponyaji kwa kila anayesikia na wale ambao wanatumia dawa mbalimbali. Baba, mkono wako ukaziguse na kusi ukatende muujiza wa uponyaji kwa mtu fulani ambaye anasikia ombi hili sasa. Ninajua wako wengine wamesetwa na shetani katika miili yao, yaani wamefungwa na nguvu za giza, nguvu za pepo wabaya, mawakala wa shetani, malaika waovu, majini yamekamata miili yao. Mara wanapoisikia sauti hii na wimbo huu kwa mbali, nguvu yako ikapenye katika mwili ambao ulikuwa makazi ya pepo wachafu, nao wakapokee kufunguliwa kwao kabisa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza kwa kuwa tayari nguvu yako imeanza kufanya kazi na kupenya katika miili ya watoto wako. Asante, maana unapoponya miili yao unaponya majeraha ya dhambi na kuwapatia ushindi wa dhambi katika maisha yao. Unawaponya mioyo yao na kuwafufua katika roho zao ili wakutumikie wewe. Asante Mfalme, kwa kuwa unatenda maajabu siku ya leo. Ikiwa ni uvimbe, we mwenyewe ukaguse kwa mkono wako usioonekana kwa macho ya kibinadamu, mtoto wako akapokea uponyaji sasa. Mfalme, ninakutukuza, ninakuinua kwa sababu wewe unatenda na utaendelea kutenda. Basi pokea sifa, pokea shukrani, maana unastahili kwa haya makuu uliyoyatenda, na kushukuru kwa uponyaji mkubwa ambao umeutenda leo kwa mtoto wako huyu ambaye anasikia, na kushukuru kwa jinsi ambavyo umemuinua. Sifa na utukufu vikurudie wewe. Asante Baba, kwa kuwa wewe ni mtenda maajabu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Rafiki yangu ambaye umesikia na kuguswa na ombi hili, ninakutakia baraka za Bwana. Mungu aendelee kukubariki.
Na ikiwa unao muujiza wote ambao Mungu amekutendea ulitamani uweze kushiriki nasi na watu wengine waweze kuona ushuhuda wako kwa siku ya leo au hata wakati uliopita, kile ambacho Mungu amekutendea, basi tutumie sauti yako ili tuweze kushare hapa kwenye Mahubiri TV au kwenye grupu letu la Telegram. Tuma sauti yako au video yako yenye ushuhuda kupitia namba hii. Kwa walioko nje ya Tanzania ni +255. Narudia tena, jumlisha 255 755 932 283. Narudia tena, jumlisha, anza na alama ya jumlisha au plus 255 755 932 283. Kwa walioko Tanzania, tutumie video yako au sauti kwa njia ya WhatsApp kwa namba hiyo hiyo 0755 932 283, 0755 932 283. Kwa lugha nyingine 0755 932283. Unaweza ukatuma ukajirekodi video ya ushuhuda wako ukatutumia kwa njia ya WhatsApp, au ukajirekodi sauti ukatumia kwa njia ya WhatsApp. Tutashare ushuhuda wako ili watu wengi waweze kupata nguvu mpya. Bwana akubariki.